Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin sayyidil anbiyai wal mursalin alladhi jaa bitawhidi waddin wa ala alihi wa ashabihi, amma ba'd. Ndugu wapenzi wa Kiislamu, baada ya kumhimidi na kumshukuru Allah tabaraka wa taala, Allah ambaye kaweza kutuchungachunga na kutuleta ama kutukusanya katika nyumba yake tukufu ambayo kwamba ni Riyadh min riyadhil janna, ni bustani miongoni mwa mabustani ya pepo. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie na sisi kuweza kuyapata mabustani hayo ya peponi. Inshallah, bila kupoteza muda na wakati, tuende moja kwa moja kwenye hadithi yetu ya leo katika kitabu chetu hiki cha Riyadhu Salihina, tukiwa tu katika hadithi ya sita. Wani Abi Ishaq, kutoka kwa baba wake Ishaq, Saad bin Abi Waqas, Saad kijana cha Abi Waqas, Malik bin Uhaibi bin Abdi Manaf. Huyu Saad bin Abi Waqas ameungana na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika pande zake zote mbili. Upande wa mama yake ameungana na upande wa mama yake kwa babu yake watatu. Tukienda upande wa kwa baba yake ameungana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa babu yake watano ambaye kwamba ni Ibn Abdi Manaf ibn Zuhrata bin Kilabi bin Murratan bin Kabin bin Luayi al-Quraishi. Huyu bwana ni Mquraishi Azuhuri wa Kizuhuri radhiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee. Ahadi al-asharati mashhudi lahum bil janna, huyu aliweza kuipata bahati na nafasi ambayo kwamba akawa ni miongoni mwa wale masahaba 10 waliobashiriwa pepo aliyakuwa bado wako duniani. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie pepo. Sahaba huyu alikuwa ni miongoni mwa wale masahaba 10 waliobashiriwa pepo toka wako duniani, bado wako hai, wanafanya matendo yao, lakini Allah tabaraka wa taala akawajalia pepo ingali wao bado wako hai. Radhiyallahu anhum qala jaani Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, amenijilia mimi Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yauduni ama hajjatul wadai, akiwa ananitembelea mimi ule mwaka wa hijjatul wada, hija ambao kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio ilikuwa ni mwaka wake wa mwisho katika kuhiji mji wa Maka, ndio anaaga kwamba baada ya pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akielekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Min waj'i ishtadda, kutokamana kukasika kwangu maradhi. Huyo Saad bin Abi Waqas alipokuwa ni mgonjwa wa umwa, ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamtembelea. Fakultu, nikanena, ya Rasulallah, inni kad balagha bi min alwaj'i, hakika yangu mimi yamenipata maradhi haya nilionayo. Wa ana dhu malin, na mimi ni mwenye mali. Saad bin Abi Waqas ni sahaba aliyebahatika kuwa tajiri mno, alikuwa na pesa vibaya katika mji ule wa Maka. Sasa sema ana dhu malin, na mimi ni mwenye mali, wala yarithuni illa binatun, hakuna mwenye kunirithi mimi isipokuwa ni mtoto wangu wa kike ndiye ambaye kwamba niko naye. Saad bin Abi Waqas alibahatika kupata mtoto wa kike, binti, ndiye ambaye kwamba alikuwa naye. Sasa mali yangu yote hii hakuna mwenye kuirithi isipokuwa ni huyo binti yangu peke yake. Afa atasaddaqu bi thuluthai mali, je, nafaa ama naweza kuitoa thuluthi ya mali yangu ama thuluthi mbili ya mali yangu? Qala, akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la, hapana, huwezi ukaitoa sadaka mali yako. Qultu, nikanena, fashatru, je, kama sifai kutoa thuluthi, je, nafaa kutoa nusu? Qala Rasul, Mtume akasema la, Hapana. Saad bin Abi Waqqas akiendelea kusema, qultu fa thuluthu ya Rasulullah, je, naweza kutoa thuluthi? Qala, akanena Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, athuluthu wa thuluthu, thuluthi na thuluthi, kathirun, ni nyingi sana. Maana thuluthi ukijumlisha na thuluthi nyingine ishapita kwenye nusu. Sasa ikiwa hapo basi utakuwa umepunguza huko. Au kabirun, au ni kubwa zaidi. Innaka antadhara warathataka, hakika yako wewe unafaa kuwaacha ama kumwachia yule mwenye kukurithi wewe. Ni nani huyu? Binti yake, amwachie ile mali ambayo kwamba ni mwenye kumrithi yeye. Aghniyaa, awe ni tajiri. Khairun, ni bora zaidi, min antadharahum alatan, huyu binti yako ukimwacha akiwa ni tajiri ni bora zaidi kwako kuliko kumwacha akiwa yeye ni fukara, ni maskini. Yatakafafuna nnasa, akawa ni mwenye kuombaomba watu. Baba yake alikuwa tajiri, lakini yeye maskini amerudi nyuma na kuanza kuombaomba watu. Baba yake pesa zake amezitoa sadaka. Wa innaka lan tunfika nafakatan, hakika yako wewe hulishi katika kulisha kwako chakula, tabtahi biha wajha Allah, watafuta ndani yake radhi za Allah tabaraka wa taala. Wawalisha watu, wawalisha maskini, wawalisha familia yako, lakini kwa ajili ya kuitafuta radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, illa ujirta alaiha, isipokuwa umeajiri ndani yake mali yako uliokuwa nayo, pesa zako ulizokuwa nazo, makazi yako uliokuwa nayo, umewatafuta vijana waliokuwa maskini ukawaajiri ndani yake, tayari ile umeajiri vile, lakini kwa ajili ya kutafuta nini? Radhi za Allah tabaraka wa taala. Hatta ma tajalu fi imraatika, mpaka wajalia katika mkeo pia kule kumlisha kile chakula, pia unatafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala, akanena, fakultu, nikanena, ya Rasulullah, e mtume wa Allah, ukhallafu baada ashabi, nimekaa nyuma, baada ashabi, baada ya masahaba wangu. Abu Waqas anasema kwamba wale marafiki zake waligura Maka kwenda zake Madina, yeye akabakia mji wa Maka. Sasa anasema nimebakia nyuma baada ya masahaba ama marafiki zangu kugura Maka kwenda zao Madina. Qala, akanena, innaka lan tukhallafa fatamala amalan tabtaghi bihi wajha Allah. Innaka, hakika yako wewe, lan tukhallafa fatamala amalan, hukubakia nyuma kwa wale maswahaba wako isipokuwa ama fatamala amalan, ukafanya matendo yaliyo mema yaliyo bora, tabtahi bihi wajha Allah, watafuta ndani yake matendo hayo radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utafute kitu chengine isipokuwa nayafanya matendo hayo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Illa zdadta bihi darajatan wa rif'atan, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakujalia, anakuzidishia kwako wewe daraja na manufaa ya juu, kisha na kuangatisha na kuwa juu zaidi kwa yale matendo yako ambayo kwamba unatafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walaallaka, na huenda wewe, antukhallafa hatta yantafia bika aqwamun wa yudharra biha bika akharun. Asema kwamba walaallaka, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamjibu Saad bin Abi Waqas, walaallaka, na huenda wewe, antukhallafa, usife au usibakie nyuma, hata yantafia bika aqwamun, mpaka wanufaike watu kutokana na mali yako, mpaka watu wadhurike kupitia mali yako, kupitia mali yako, kupitia maisha yako unayoishi, utakuwa mwisho watanufaika wale ambao kwamba watakufuata wewe, kisha watapata madhara wale ambao kwamba watakuwa wanafitinisha katika sehemu mbalimbali, kwa sababu siku hizi ukiwa tajiri watu watazungumza kila aina ya neno, yule alimtoa mamake, yule sijui aliingia kwa chama gani, yule sijui alikuwa nani. Sasa kwa ajili hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia Saad bin Abi Waqas kwamba hiyo mali yako na venye utabakia hapa mji wa Madina, mji wa Maka, utakaa mpaka watakuja wanufaike baadhi ya watu kupitia wewe na mali yako, kisha watakuja wadhurike watu kupitia wewe na mali yako. Allahumma. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaombea dua masahaba zake na kuambia Allahumma amdi li ashabi hijratahum, e Mola wangu wa haki, amdi li ashabi hijratahum, pitisha kwa masahaba wangu hijra yao, wala taruddahum ala aqabihim, wala usiwarudishe wao kwenye visigino vyao. Hapa kama tulivyosikia kwenye Qur'ani amezungumzwa kwamba kuna mafumbo, kuna nini, kuna nini, kuna nini. Hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema Allahumma amdi li ashabi hijratahum, Mola wetu, Mola wangu wa haki, pitisha kwa masahaba wangu hijratahum, ile hijra yao. Hijra iliyozungumziwa hapa si kutoka Maka kwenda Madina, la, hijra iliyozungumziwa hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikusudia hijra ya kuacha maasi na kuelekea kufanya matendo kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Sasa ile ndio ni hijra inayotakaniwa. Ndio maana tuliposoma hadithi ya kwanza tukasema innamal a'malu binniyati, kila jambo lolote uzingatiwa nia. Man kana hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, ikiwa yule ambaye kwamba hijra yake ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi hijra yake yeye ni kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Sasa hawa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia Mwenyezi Mungu, pitisha kwa masahaba wangu ile hijra yao ya kuacha maasia yao, kuacha madhambi yao, kuacha ule ujahilia wao, wakarudi kwako wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi wapitishie. Wala turaddahu wala taruddahum ala aqabihim, wala usiwarudishe kwenye visigino vyao, bimaana usiwarudishe hawa wakaanza kufanya maasia, wakafanya madhambi, wakafanya mambo ambayo kwamba yamridhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini albaisu, lakini alikata tamaa Saadu bin Haulata, huyu Saadu kijana cha Khawla, Saadu kijana cha Khawla, huyu bwana aliishi mji wa Maka mpaka akafa mji wa Maka. Sasa Saadu bin Abi Waqas akawa na wasiwasi, mimi nitaishiji mji wa Maka kisha nife mji wa Maka. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia yote hayo tuliyozungumza huko nyuma, yarthi lahu, amrithi yeye Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an mata bimakkata, muttafaqu alayhi. Aliishi Saad bin Abi Waqas baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufa, akaishi miaka 40. Baada ya Mtume kufa akaishi miaka 40 ndani ya mji wa Maka, kisha akafa mji wa Maka. Inshallah kufikia hapa atakoma. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.